Naam, watazamaji, leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2026, vijana wa Gen Z na wa Kenya kwa ujumla kwa mara nyingine wameamua kurudi tena kwenye maandamano ya siku ya Saba Saba. Haya ni maandamano ambayo, watazamaji wangu, yamekuwa yakifanyika kila mwaka, lakini maandamano ya siku ya leo, watazamaji wangu, ni tofauti sana. Kule jijini Nairobi sasa hivi kuna total shutdown. Mji umekimya kuliko vile ambavyo umekuwa na shughuli zikiendelea kama kawaida. Kabla sijaendelea kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, huku maofisa wa polisi wakiendelea kuweka roadblock, wakiendelea kufungia magari ya uchukuzi yasiingie na kutoka kule jijini Nairobi CBD, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kulike video na pia usubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, maandamano ya siku ya leo kule jijini Nairobi ni maandamano ambayo kwa kweli tunaona mambo ambayo sio ya kawaida. Leo sio biashara kama kawaida vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia, kwa sababu siku hizi William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza wamekuja kubuni mbinu mpya ya kukabiliana na waandamanaji. Sasa hivi kule jijini Nairobi CBD unaona maofisa wa polisi ndio wengi kuliko hata waandamanaji ambao hata bado hawajaweza kujitokeza. Yaani unashindwa ni maofisa wa polisi wamekuja kuandamana ama wamekuja kuleta hali ya utulivu na kuwalinda waandamanaji wa amani ambao wanakuja. Kulingana na katiba ya Kenya, watazamaji wangu, inamruhusu kila Mkenya aweze kushiriki kwenye maandamano ambayo ni ya amani. Ni haki, katiba inaturuhusu, lakini unaona serikali imekuja kupinga hayo maandamano yasije yakafanyika, kwa sababu sijui ni kwa nini maofisa wa polisi wameweka roadblock. Hakuna mtu yeyote ambaye amefanya fujo, hakuna ghasia zozote ambazo zimeshuhudiwa, hakuna mali ya mtu ambayo imehatarishwa. Na kazi ya afisa wa polisi ni kuhakikisha kwamba kitu cha kwanza kuna amani, kuna utulivu, kulinda mali na maisha ya kila mwananchi. Lakini ikifikia ni kwenye upande wa maandamano, watazamaji wangu, hapo inakuwa ni vigumu kwa Wakenya kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Ule usalama ambao wanastahili kuupata haiwezekani tena. Kwa mfano sasa hivi kule jijini Nairobi kuna watu mpaka sasa hivi hawajaweza kupata usafiri. Hebu niambie mtazamaji wangu, sasa hivi ni mwendo wa saa 6 mchana. Kweli unaona ni nani ambaye atafika kazini sasa hivi? Kwa sababu masaa ya kufika kazi inakuwa ni saa 2. Kuanzia saa 11 asubuhi barabara zilikuwa zimeanza kufungwa. Magari yenyewe ya uchukuzi matatu hazikuwa zinapita. Pale Thika Road kwa mfano, watazamaji wangu, sasa hivi ni private vehicles ndio zinaruhusiwa peke yake. Alafu zile public vehicle ama zile za uchukuzi ziko limited. Yaani ile barabara sasa hivi, watazamaji wangu, kama uko pale Thika Road different points, unaona ya kwamba usafiri umetatizika pakubwa, sio kama kawaida. Yani hakuna jam, hakuna lolote, magari hayapiti ile barabara, wananchi wanatumia barabara zingine tofauti, wengine hata wanalazimika kutembea long distance ili waweze kufika maeneo yao ya kazi. Magari yenyewe hakuna. It's a total shutdown, kinyume na vile ambavyo serikali ilikuwa inasema ya kwamba watu waendelee na shughuli zao za kawaida, watu waendelee na kazi zao. Sasa wataendelea na kazi zao vipi kama mmeanza kufunga barabara, mmeanza kuweka roadblock? Kwa nini ambacho mnahofia? Kwa sababu kama kweli hakuna jambo baya ambalo limefanyika, basi waruhusu wananchi wafanye haki yao kulingana na katiba vile ambavyo inawaruhusu. Pale Jeevanjee Garden jijini Nairobi sasa hivi, watazamaji wangu, maofisa wa polisi wamejaa pale kuwasubiri waandamanaji. Mbona tena Kenya imeanza kubadilika ghafla? Mambo ambayo tulikuwa tunayafanya wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai sasa yanaenda yakididimia, kwa sababu mambo ya maandamano, watazamaji wangu, hayajaanza sasa hivi. Lakini unaona yule ambaye alikuwa kiongozi wa opposition ambaye alikuwa anaongoza maandamano, Baba Raila Amolo Odinga, alipoiaga dunia, unaona sasa wananchi wameanza kunyanyasika, wameanza kudhulumika, na inakuwa hata ni vigumu kupata kiongozi wa kuwatetea. Kwa sababu yuko wapi? Wakati wa maandamano ya tarehe 25 kule jijini Nairobi, tuliweza kupata ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yeye akiwaonya wananchi wasidhubutu kuingia kwenye maandamano kwa sababu kuna mambo ambayo yamepangwa na serikali Ili mali ziweze kuharibiwa, vurugu ziweze kuletwa na goons, alafu hiyo lawama, lawama yote itawekwa kwa watu wa Mlima Kenya. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua akawaomba watu wa Mlima Kenya watulie, wasiingie kwenye maandamano, na iliweza kufanyika hivyo. Sasa hebu niambie mtazamaji wangu, tutaendelea kuishi na uoga mpaka lini? Kwa sababu wakati wananchi wako na hasira, njia pekee ambayo serikali inaweza kuwasikiza ni kuingia kwenye maandamano, serikali isikize matakwa yao. Sasa unajua kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kati ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na Rigathi Gachagua. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa mmoja ya maseneta wa UDA, Samson Cherargei, ambaye anasema ya kwamba Waziri Kipchumba Murkomen anastahili kujiuzulu baada ya mashambulizi ambayo yalifanyiwa timu ya Linda Mwananchi, kina Edwin Sifuna, kina Orengo, wakati walikuwa kwenye ziara zao za kisiasa kule Keumbu, Kisii County. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli kulingana na vile ambavyo hali ya usalama inaendelea kuzorota hapa nchini Kenya, vile ambavyo maofisa wa polisi wanaendelea kushirikiana na goons kuwavamia wanasiasa, kweli ni nani ambaye wa kulaumiwa? Wewe unamsupport Cherargei kutaka kumshinikiza Waziri Kipchumba Murkomen ajiuzulu, ama wewe unaona tu yeye Murkomen anafaa kuendelea kuiongoza hii nchi kwenye mambo ya usalama, mambo ya ndani mpaka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na nataka sasa nikupeleke pale jijini Nairobi ndio uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Ni maofisa tu wa polisi ndio wengi, hakuna watu, biashara zimefungwa, nothing is happening, it is a total shutdown, it is a total lockdown. Biashara haziko kama kawaida kwa sababu kila mtu amefunga. Kama maofisa wa polisi wameweka roadblock, inamaanisha there is limited access kwa magari kuingia kule, wananchi kuingia kule, wanabiashara kuingia kule. Sasa jiji la Nairobi limebaki kimya, limebaki kuwa la polisi and nothing is happening today. Kabla sija kuwekea hii video kuonyesha vile hali ya utulivu iko kule jijini Nairobi sasa hivi, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kulike hii video na pia usubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Kwake Yesu, oh, nasimama, haleluya, ndiye mwamba wangu salama. Nikikuelezea from asubuhi venye unaona venye Wale wa Kongo wewe. Pande ya picha moja bwana. Huyo asikuwe tena ananichukua hiyo.
Go kare, gari beba. Mami, itaonekana kwa TV. Unaona nimekuwa hapo mbele nikisema go kare.
Wewe utashikwa na hiyo kupiga. Wewe ni wa au kwa sawa. Sasa kuonekana kwa wajinga. Kawangware Yaya Center wewe, vale yake Darling Mchaka Place. Kongo, gari ni moja, gari ni moja wewe. Wale wa Kawangware. Kawangware Yaya.
Tuna cross ama tuna
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Na kwa kweli leo mambo ni tofauti sana. Mpaka sasa hivi hakuna dalili ya maandamano, hakuna tear gas yoyote ambayo imeweza kurushwa, hakuna mtu yoyote ambaye ameingia pale Jeevanjee Garden, kwa sababu meeting point ya haya maandamano ya Saba Saba ilikuwa ni Jeevanjee Garden, lakini unaona mpaka sasa hivi ni kutulivu, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia jijini Nairobi CBD. Mtapitia wapi ili mwende Jeevanjee Garden? Barabara zinaendelea kufungwa, magari ya uchukuzi yenyewe hayabebi, na hata kama yanabeba ni machache ambayo yana operate sasa hivi, kwa sababu hakuna vile ambavyo wata operate na hizi changamoto zote, hizi roadblock zote. Kitambo ufike jijini Nairobi CBD umepita roadblock kama 10. Hizo roadblock 10 unapata kuna msongamano wa magari. Yaani eneo ambalo ulikuwa unaenda na dakika 20 sasa hivi unatumia masaa 2 kufika kwa sababu ya hizi roadblock ambazo ziko barabarani. Na kwa hivyo magari mengi yakaamua kusitisha shughuli zao za uchukuzi ama matatu operations siku ya leo zimeweza kulemazwa kwa muda kule jijini Nairobi. Lakini acha tuone vile hali itakuwa kabla siku haijaisha, kama hizi roadblocks zitaweza kuondolewa. Je, waandamanaji watafika kule jijini Nairobi CBD pale Jeevanjee Gardens waanze maandamano yao ya amani? Kwa sababu haya ni maandamano ya amani, watazamaji wangu, sio maandamano ya kuja vita, sio maandamano ya kuja kukabiliana na maofisa wa polisi, ni maandamano tu ya kuja kukumbuka yale mambo ambayo sisi Wakenya tumeyapitia mpaka sasa hivi. Tumepigana vipi, ni juhudi ngapi ambazo tumefanya ili tuweze kufika mahali tulipo sasa hivi. Tunaweza kufanya maandamano ya amani, tunaweza kuwa na opinion kwenye mambo ya kisiasa, tunaweza kutoa maoni, tunaweza kuikashifu serikali. Tuko na vyama vingi ambavyo tunaweza kuchagua viongozi ambao tunawataka. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa nikija hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.